Kwa kweli mwitikio ni mzuri, tumepata wateja wengi sana. Mpaka sasa tumeshawekea maputo zaidi ya watu 150. Watu wanapungua uzito kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo matokeo ni mazuri sana, na tunapata watu mpaka wa nje ya Tanzania. Wengine wanakuja kuweka, wengine wamewekewa nje wanakuja kutoa. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana.
Tunataka kufahamu mpaka saa hizi kuna madhara yoyote ambayo yamewatokea wale ambao wameshaweka puto kwa ajili ya kupunguza uzito?
Changamoto ambayo ni serious hatujapata hata moja. Sana sana labda ni wateja wachache ambao kwa mfano mtu amewekewa puto afu amepata ujauzito, kwa anasema sasa inabidi nitoe. Nilikuwa nataka nikae nayo mwaka mmoja lakini nimepata ujauzito kwa inabidi nitoe. Au mwingine labda anapata ile hali ya kwamba labda kichefuchefu lakini ana safari, anasema sitaweza kuvumilia kwa sasa hivi, nitaweka baadaye.
Tumesikia kuna teknolojia mpya ambayo mnakuja nayo kwa ajili ya kupunguza tena uzito, lakini kuna upasuaji ambao mnaufanya. Ni upasuaji gani na mnaanza lini?
Hii tunatarajia tutaanza kufanya tarehe 27 mwezi huu. Kwa bado hatujamfanyia mtu, lakini tuna watu ambao tayari wamesha buku nafasi zao na wengine wanaendelea kupiga simu, na tutakuwa tunafanya kila baada ya miezi miwili tunafanya siku kadhaa, ambayo kuna namna tatu. Kuna upasuaji ambao tunaenda kufanya upasuaji wa tumbo lenyewe, tunalipunguza, tunaondoa sehemu ya tumbo, kwa hiyo tumbo linabaki ni dogo, kwa hiyo mtu anapunguza uzito kwa namna hiyo. Tuna upasuaji ambao tunakwepesha chakula kisipite kwenye tumbo. Kwa tunaunganisha utumbo mdogo na sehemu ya njia ya chakula ambayo ni kabla ya tumbo, kwa hiyo chakula kinaenda moja kwa moja kwenye utumbo mdogo, kinakwepa tumbo, kwa hiyo mtu pia anapungua uzito. Hizo namna zote mbili tunafanya kwa njia ya upasuaji wa matundu. Kwa hiyo sio operation ambayo utakuwa na makovu au nini, ni teknolojia ya upasuaji wa matundu. Njia ya tatu tunatumia njia ile ile kama tunaweka puto. Unatumia kile kifaa cha kupitia mdomoni, hiyo hatupasui, lakini tukishafika ndani ya tumbo tunapitisha vifaa, tunashona tumbo kutoka ndani. Kwa hiyo tunapunguza ile sehemu ambayo inakaa chakula, kwa hiyo pia mtu anapungua uzito. Kwa hiyo ni namna tofauti kidogo na kuweka puto.
Kuna taarifa nyingine za upasuaji wa kupunguza matiti na kuongeza matiti, na wenyewe ukoje huu, unafanyikaje?
Anahitaji labda titi, kwa mfano sehemu kama titi iongezeke, anaweza akawekewa silicone implant. Hizo pia, hiyo huduma pia itakuwepo.
Silicone umeeleza kwamba kuna baadhi ya madhara yanaweza kutokana na hiyo silicone. Ni madhara gani?
Kwa upande wa madhara, kwa leo madhara yako chini sana. Yaani teknolojia imeenda mbele sana kiasi ambacho unaweza ukasema haina madhara. Lakini madhara ambayo unaweza ukategemea kitaalam, kisomi, kama tukipata madhara ambayo sio rahisi kuyapata, lakini tukipata tunategemea labda mwili unaweza ukakataa kitu ambacho sio cha mwili wako. Kwa hiyo utaona tu kwamba kuna panauma na panazidi kuvimba muda unavyoenda.
Sasa kwa watu ambao wanaendelea kuzaa, kunyonyesha, ile hali ya kunyonyesha na yenyewe inakuwaje?
Kwa wanaonyonyesha hakuna madhara kwa sababu sehemu ya ziwa ambayo inatengeneza maziwa haiguswi. Yes, kwa sababu ile implant mara nyingi inawekwa chini ya msuli.
Azam TV, burudani kwa wote.